Nitaokoka, nitatengwa. Yuko mtu ambaye ni wa muhimu kuambatana naye kuliko ndugu yako, kuliko rafiki yako. Huyo ndiye Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ukiambatana naye atatengeneza maisha yako, na akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Kama unaelewa, piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Ndiyo maana Ezekieli 18:20 Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Nataka nimekuja nikukumbushe ya kwamba dhambi unayoitenda itakuwa juu yako mwenyewe, na uovu unaofanya utakuwa juu yako mwenyewe. Lakini kama mtu mbaya akigairi na kuiacha njia yake mbaya, yeye ni mwaminifu hata kuondolee maovu yako na makosa yako.
Amen.
Kanisa la Mungu, haleluya.
Amen.
Kanisa la Kristo, haleluya.
Amen.
Kanisa la Bwana, haleluya.
Amen.
Huu ndio upendo wa kwanza na wa mwisho ambao haujawahi kutokea katika uso wa dunia tangu kuumbwa misingi ya dunia. Upendo wa Mungu ni upendo wa ajabu. Upendo wa Mungu hauna mipaka. Upendo wa Mungu haubagui, hauchagui. Upendo wa Mungu unakuja vile vile ulivyo, unakubeba vile vile ulivyo, unakupeleka mahali salama. Kanisa la Mungu, haleluya. Kama unanielewa, punga mkono wako juu namna hii. Punga mkono wako juu namna hii.
Amen.
Haya ni maisha ya kwako. Na ndio maana tunakuja hapa tutangaze dini ya mtu, na wala hatupo kwa ajili ya dini ya mtu. Tupo kwa ajili ya kumleta Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yako, ili ayatengeneze maisha yako, ili ayabadilishe maisha yako. Na Mungu alivyompenda mwanadamu hakumwacha tu kumsamehe dhambi, lakini pia alimtoa mahali pabaya alipokuwa amekamatwa, alikokuwa ameshikiliwa, alikokuwa amewekwa. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba naye alituokoa akatutoa katika nguvu za giza, kwenye Wakolosai 1:13, akatuhamisha akatuingiza katika ufalme wake, ambayo kwa huo tuna msamaha wa dhambi. Unapoingia ndani ya Yesu Kristo anakuhamisha. Unakutana na changamoto, anaziondoa changamoto. Unakutana na mapito, anayaondoa mapito. Unakutana na dhoruba za ndoa, anaondoa dhoruba. Wakati mwingine uko hapa au unasikia sauti hii, umekuwa ni mtu wa matatizo, kila wakati ni changamoto kwako, umekuwa ni mtu wa kukataliwa, ndoa inakuwa ina shida, mume anakukataa au mke anakukataa. Yesu Kristo anapoingia anakutoa hapo, anakuhamisha, anayaondoa hayo matatizo, na ndoa yenu inabaki salama, na maisha yako yanabaki salama, na biashara yako inabaki salama, hata kama inafuatiliwa na chuma ulete. Yuko mwenye upendo ambaye ndani yake ana huruma, anataka kuhurumie jioni ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Narudia tena haleluya.
Amen.
Maana hakuna mwenye upendo kama huu wa mtu kufa kwa ajili ya ndugu yake. Hata umwambie mwanangu nakupenda, ikipigwa mzinga hapa unaweza ukaacha mtoto. Halo. Sisi ni shahidi watu wa da. Kuna mwaka fulani kama mlisikiaga mabomu ya Mbagala. Mimi mwenyewe niko shuleni napokea wahanga wa mabomu, anakuja amebeba bata, kaacha mtoto. Mwingine anakumbuka nguo kumbe hajavaa, wanakuja kumvalisha njiani, kaacha, katoka bafuni. Usisikie habari ya kifo, sikia tu kwa mwenzako kwamba amefiwa. Lakini hiki ni kitu ambacho ni cha mwanadamu, ila Mungu hawezi kukusahau wewe. Watu wanaweza wakasahau watoto wakabeba bata, wanaweza wakasahau ndugu na wazazi, lakini Mungu hawezi kukusahau, na huruma zake hazina mwisho, zinapenya ndani ya maisha yako na kukuhurumia. Jioni hii ya leo nimesema nawe maneno haya, na Mungu anataka aachilie huruma zake hapa. Kama kuna changamoto yoyote unakutana nayo, unapitia, kwa hiyo neema ya Mungu iko hapa na uweza wa Mungu uko hapa. Tutamuita mwenye huruma, aliyebeba upendo kuliko sisi, aliyebeba nafasi ya kiungu kuliko sisi. Atashuka jioni ya leo, atakuja paka hapo hapo nyumbani, atakuchomoa, atakutenga na maovu, atakutenga na magonjwa, atakutenga na mapepo, atakutenga na majini. Umekuwa haulali, Ukilala usiku unaota maluelue, unaota unakimbizwa, ni kwa sababu hauna Yesu. Lakini Yesu akiwa ndani yako, utatembea kifua mbele kwa jina la Yesu. Hautaogopa chochote kwa jina la Yesu. Utapita mahali popote kwa jina la Yesu. Maana atakayekaa ndani yako ni mkubwa kuliko walio upande wao. Kama unaelewa sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Narudia tena haleluya.
Amen.
Kanisa la Bwana, haleluya.
Amen.
Uko tayari tuombe? Nasema tena, uko tayari tuombe?
Amen.
Narudia tena, uko tayari tuombe?
Amen.
Kama unasema amina, simama kwa miguu yako.
Amen.
Leo tunawe, lakini tupate kutamka juu ya hii ardhi, tupate nafasi ya kutamka juu ya hili anga, tupate nafasi ya kushirikisha nguvu za Mungu hapa na kumuita Mungu kama upendo aingie ndani ya maisha yetu, na Mungu wetu yuko hapa atakusaidia. Inawezekana unasali, lakini kuna changamoto unakutana nazo, kuna vitu unakutana navyo, kuna jambo unakutana nalo ambalo limekuwa ni gumu kwenye maisha yako na wala hujui utatokaje. Yuko Mungu mahali hapa, anaweza kukusaidia, anaweza kukutoa katika hali uliyokwama. Kama unasema amina, sema amina. Sogea, naomba madhabahu isogezwe hii. Wote tuje tuombe hapa, tutaomba maombi machache, tutaliombea ardhi, tutaliombea na ili anga, funika mipaka yake. Tunapoendelea na mkutano huu, roho ya isiwe katikati yetu, roho ya upinzani isiwe katikati yetu. Jesus. Naomba tusiondoke wote, tuombe, tupate nafasi ya kuomba. Sogea tu hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea tu hapo. Asante, panatosha hapo, panatosha hapo. Wewe ndio umekuwa shahidi wa maisha yako. Inawezekana unasali, inawezekana unaabudu, unatoa na sadaka na ni mtumishi mzuri, lakini kuna changamoto unakutana nazo. Biblia inasema tubebeane mizigo sisi kwa sisi. Sio kwamba sisi tuna nguvu kuliko wewe, la hasha, lakini Mungu wetu ametupa kusaidizana. Acha tukutegemeze katika ulimwengu wa roho, kwenye hiyo vita uweze kushinda, kwenye hiyo changamoto uweze kupita, kwenye hilo jaribu uweze kupita. Ninaamini maombi unayoyaomba, lakini acha na sisi tutamke kitu kwa ajili yako, ili ya kwamba Mungu akuvushe. Maana Mungu wetu ni wa upendo. Nimekwambia mtu anayependa anajitolea na ndani yake anaona huruma, na ndio maana mtu anapokwenda kumwekea mtu dhamana, tafsiri yake ni kwamba kama huyu atakimbia, basi mimi nikae ndani. Maana yake anampenda, hataki aendelee kukaa ndani. Hivyo hata sisi jioni ya leo, hata upendo wa Mungu jioni ya leo unataka ukutoe hapo, na huruma zake zikuguse, na mkono wake ukuguse. Unateswa na jambo lolote, unakutana na changamoto yoyote, unakutana na dhoruba yoyote, uko hapa hujaokoka, unatamani kumpa Yesu maisha yako, huu ndio wakati sahihi, maana saa ya wokovu ni sasa, na wakati uliokubalika ndio huu. Ukiamini kutoka ndani ya moyo wako ya kwamba niko hapa Mungu, ninakuhitaji, yeye ni mwaminifu, atakugusa. Karibu tumwabudu Mungu. Funika macho yako, inua mikono yako juu, imba wimbo huu pamoja na watumwa wa Bwana, alafu tuingie kwenye maombi.
Nitakuwa salama, niguse, niguse,
Niguse, niguse,
Baba niguse, niguse, Baba, nitakuwa salama. Oh, niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Mwabudu tu Mungu jioni ya leo, mwambie Bwana akuguse.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, niguse,
Ukinigusa
ukinigusa wewe naomba niguse, niguse, niguse Baba, Mikononi mwako Baba kuna amani tele, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Nimezunguka, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse,